Nimeagizwa na mkuu mtoe mtoto wako Lucy. Hainihusu, nimepewa maelekezo nikufikishie. Ni hilo tu, ni hilo tu, ni hilo tu.
Yaani unajua kaka, yaani ujue tangu mwezi wa Ramadhani uanze ni mwezi ambao nimekuwa na amani, yaani nimekuwa na utulivu. Unajua kwa nini? Ujue mwezi wa Ramadhani, yani kwanza unavyokuwa hata hela kidogo tunakuwa tuna balance. So unaona kama sisi kwa maisha yetu ya kigeto geto, kuna muda tulikuwa yani mchana mtu unakaa unawaza unakula nini, ila kwa mwezi kama huu, mwezi mtukufu, mtu unakuta unafunga hata jioni ikiwa uelewi, so unaupata huu msikiti hapa kati ule msikiti ehe, huo ehe, wanaofutulisha ehe, yani hata hela zenyewe zinakuwa.
Ndio wanapofutulisha. Na hii hapa inatokana na sasa hivi watu
Wewe
unazingatia muda tu.
kwani jana hujaniona msikitini?
Wewe wanangu, mwanangu nimeabananga.
Shida nini mzee?
Sikiliza nikwambie, wizi mwanangu. Umeniazima geto sawa, lakini ndugu yangu nimepata mtihani, huwezi amini yani.
Ngoja kwanza, mbona sikuelewi? Sikia, mtihani gani?
Yaani kaka, nimemuingiza demu geto sawa, lakini cha ajabu natoka tu kuchukua kinywaji kurudi haamki.
Hivi unamuelewa ndugu yako? Wewe umemshindwa demu au demu?
Ngoja
Yani mbona sielewi.
Mi sifanyi utani mzee.
tuondoke tu.
Eh, tukamsikilize tukamcheki.
Halo,
Eh, Mama Lucy ulishampata huyo?
mume wangu, huku nilipofika rafiki zake hajafika kabisa.
Hakikisha yani unafuatilia.
Naendelea kumtafuta.
Sikuelewi kabisa ya mke wangu.
Mume wangu, kuwa na subira.
Nini nifanye? Maana yamenzidi mazonge.
Dear Mkemia, natumaini mtakuwa salama. Nimeamua kuandika hii barua na kukujulisha kwamba babangu mzazi.
Chelewe sasa hivi saa 9 na dakika 38. Nakupa nusu saa tu.
Anataka kunitoa kafara ili apate mali zaidi.
Mama Lucy, hivi kwa nini mpaka sasa hivi Lucy hajafika nyumbani hapa? Na si kawaida kabisa, na sio kawaida yake kabisa.
Baba Lucy, mimi pia aliniaga anaenda kufika, ila sijajua kwa sababu gani kachelewa mpaka sasa hivi.
Lete maziwa, lete maziwa, lete maziwa chapu, lete maziwa.
Kwani unahangaika na mimi? Mimi nikatia tamaa. Mungu anataka kaniache. Hamjui tu, sina mume hai.
Ya nini kufanya hayo yote? Mbona mimi nimekuwekea ukaribu wa kutosha? Haipaswi kufanya hivyo. Na kwa nini umenificha muda mrefu?
Nilikuwa na wasiwasi.
Haijalishi, mimi na wewe tumefanya mambo mengi.
Naelewa.
Nakupenda.
Naomba unisamehe.